Kwa mujibu wa jana, maana yake ndani ya wiki 2 Young Africans wanaweza kukabidhiwa hati ya kuanza mchakato wa ujenzi wa uwanja wao pale Jangwani. Ngoso.
Kuna wakati huwa nafurahi sana naposikia klabu zetu zinatamka kwamba zinataka kuwa na viwanja. Lakini dalili moja nzuri ya kuwa na kiwanja ni kuanza kwanza kutengeneza facilities za mazoezi. Kuwa na kiwanja cha kuchezea mechi ambayo kwa wiki unaweza kucheza mechi moja, halafu huna sehemu mahususi ya kufanyia mazoezi ambayo kila siku utafanya mazoezi. Binafsi huwa napata mashaka. Kwa wale dhamira nzuri ya kujenga miundombinu na klabu ya Yanga, ningefikiria zaidi kwamba wangeanza kuboresha eneo la kufanyia mazoezi. Yaani kuwe na training center ya kwao ambayo watakuwa hawatumii gharama tena kulipia kama ambako sasa hivi wanatumia gharama kulipia. Wakishatoka huko sasa ndipo waseme kwamba wanahitaji kuwa na kiwanja cha kuchezea mechi. Maana yangu ni kwamba mchezaji anafanya mazoezi mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Na mazoezi ni kila siku, at least, except siku ya mechi. Sasa Yanga wanatumia gharama kubwa kwenye kukodi kiwanja cha mazoezi kuliko kucheza mechi. Na lengo siku zote la kiongozi ni kupunguza running cost za klabu. Na running cost kubwa sana kwa Yanga haiendi kwenye gharama za mechi, inaenda kwenye gharama za maandalizi ya mechi ambao ni mazoezi. Kwa hiyo binafsi watu wengi wanaongelea swala la kiwanja ambalo politically au kushika akili za mashabiki inakuwa ni rahisi, lakini sehemu muhimu ya kwanza ya Yanga kuanza kabisa kupambania ni sehemu ya kiwanja cha mazoezi. Na by the way, kwenye huo huo mkutano Rais wa Yanga ameweza kumtambulisha mtu ambaye atakuwa anakusanya vipaji kwa ajili ya kuendeleza vipaji kwa ajili ya Young Africans, jambo ambalo ni zuri sana. Lakini je, kuna mazingira rafiki kwa ajili ya hao watoto kuwa groomed? Nadhani sehemu ya kwanza ambayo nastahili kuipambania ni sehemu ya uwanja wa mazoezi, training center. Nadhani hiyo ni sehemu muhimu zaidi kuliko hata uwanja ambao naamini kwa wiki wanaweza wakatumia mechi mbili au mechi moja.
Waanze kwanza kwenye uwanja wa mazoezi.
Ya dhamira ya dhati ya kujenga miundombinu inaanza kwenye day to day activities.